Tufanye research yetu kwamba ni kweli wanaoenda kusoma wanatimiza malengo ya wazazi au wanatimiza malengo yao, kwa sababu swali zuri kumuuliza mtu ni mwekee pesa, mwekee elimu, kwamba okay, nikikupa kitu fulani utafanya kitu fulani, yeye ndo ataopti. Ila sisi watoto wengi tunatimiza malengo ya wazazi. Usikubali kataa. Kuna wanafunzi wengi ambao wao wanatamani kuwa wafanyabiashara, wao wanatamani kuwa sehemu tofauti na pale wazazi ambapo wanatamani. Unajua kuna wazazi ambao wanatamani watoto wao wawe madaktari, wanatamani watoto wao wawe polisi, wanatamani watoto wao wawe watu fulani kwenye ngazi fulani. Lakini yule mtoto huna makubaliano naye kwamba ukizaliwa we mtoto, wewe unataka uwe polisi, unataka uwe daktari, unataka uwe sijui muuguzi. Kuna mwingine anazaliwa na akili yake, anatamani kuwa mfanyabiashara. Wazazi wengi ukipelekwa shule afu ukarudi nyumbani au ukasema mimi elimu kwa kweli hapa naona kama tufanye kitu kingine au nifungulieni biashara niwe wa kujiajiri mwenyewe, kwa sababu wengi tunasoma ili kuja kuajiriwa. Akili zetu nyingi tunaamini natamani kuajiriwa, sio kujiajiri. Mzazi anakuambia wewe ukishashika tu pesa sasa hivi huwezi kwenda kurudi shule ukasoma. Ila mimi na sana sana, yani kunakutana na mtu anakuambia, mzazi anakuambia ukishaanza kushitana sana sana au ambao wamefika degree wamesoma miaka miwili mmoja miwili na nusu ameshindwa kumalizia, anatamani kurudi kufanya biashara.
Kauli hiyo ipo hiyo.
Mzazi anamwambia "Wewe ukishaanza kushika pesa elimu huielewi." Yani kwani kuna mahusiano ya elimu na pesa? Kwa sababu mimi naamini wapo ambao wanafanya kazi na wamerudi kusoma kuongeza elimu. Kwani hanini au tusiseme kwamba kwa nini wameshika pesa na umeweza kusoma huku na umegraduate?
Ah, pesa ina wenge yake. Usiongee hivyo kama hujaishika bado, ina wenge yake.
Kwamba wewe una hela.
Pesa ina wenge lake, achana nayo kabisa. Wala ambia ukipata pesa tenga kwanza, toa wenge, toa wenge.
Kwa nini utoe wenge?
Usikatai kujispoil, toa wenge. Toa wenge kwanza.